Nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu lazima tuwe, mimi na Angela tukitaka kuwa honest, ili wazo kwa kweli la kuandaa mkutano huu lilitoka kwake. Alikuja Dodoma akasema, mnakumbuka tulipewa maelekezo? Akasema ndio. Sasa tukaandaa ile jambo. Kwa mwanzoni ilikuwa ni kwamba nije mimi, yeye, Mheshimiwa Angela na makatibu wetu tukae pale ofisini kwake tupange. Lakini kwa kweli mkuu wa mkoa huyu ni very special. Yeye akataka kuwa na jambo kubwa kama hili. Kwa hilo ili wazo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana. Ni mdogo wetu, lakini na lazima tukubali tangu aje mkoa wa Arusha, mkoa wa Arusha upo busy kweli kweli kweli, sio kweli? Mkoa huu tangu alipokuja hapa kuripoti upo busy usiku na mchana. Mimi nilikuwa sijui kama kuna wadudu mkoa huu, nimejua kama kuna wadudu. This is very serious. Kwa mkuu wa mkoa, mdogo wangu, mimi nakupongeza sana. Lakini nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kweli. Mheshimiwa Rais pamoja na sifa zingine alizonazo, kama ni kocha wa mpira anajua nani acheze namba ngapi na wapi. Kwa sababu alivyompeleka Makonda kuwa katibu wa siasa na uenezi, wa itikadi na uenezi kule kwenye chama chetu, kazi ambayo aliifanya kwa muda mfupi, nchi nzima ilichangamka ikawa busy. Kweli sio kweli? Na sisi kwenye chama tukasema ehe, na wenzetu upande wa pili tunaoshindana nao wakaanza na kutuka, wanafyonza, lakini wanafyonza nini wanajua wenyewe. Lakini kwamba Mheshimiwa Rais aliona kwamba huyu bwana mdogo aje mkoa wa Arusha for a specific reason. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na amekuja mkoa sahihi kwa wakati sahihi, na tunaomba sana tutumie fursa hii kwa sababu uongozi una mchango mkubwa sana kwenye kufanikisha mambo ama kukwamisha mambo. Kwa hiyo fursa hii ya uwepo mkuu wa mkoa hapa, mdogo wangu Paul Makonda, tuitumie vizuri, tuichangamshe Arusha. Arusha inapaswa kuchangamka, iwe kweli Geneva of Africa. This is what we want. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuhakikishie mapema kabisa kwamba mimi kwa nafasi yangu hii ambayo Mheshimiwa Rais amenipa, tutakuunga mkono sana. Na ndio maana jambo hili lilipokuja ulileta kwetu, tulilichangamkia mapema tukasema twende. Na namshukuru sana Mheshimiwa Angela Kairuki kwa uwepesi wake, lakini pia kwa maoni yake ya dakika za mwisho za kuboresha jambo hili, na maoni yake ambayo ameyatoa kwa kweli yametusaidia sana. Mimi Angela Kairuki mdogo wangu ana sifa nyingi, lakini ni mtu ambaye ana pay attention to details. Ile we jambo kwa kweli tupo hapa, lengo kubwa ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia kutekeleza wajibu wetu katika swala hili la kukuza uwekezaji katika sekta ya utalii, na ni sehemu kabisa ya utekelezaji wa zile 4R za Mheshimiwa Rais. Na ile R ya kwanza ni reform, Na lengo kubwa kwenyewe ni kuimarisha sera, sheria na miundombinu ya kitaasisi. Kwa hiyo sisi kama serikali, hilo ni jukumu letu. Swala la kuangalia sheria, kuangalia miundo ya kitaasisi, kuangalia sera ni jukumu letu, na kwa kweli tumeshafanya mengi mpaka dakika hii. Nyie mnakumbuka wale ambao ni tour operators, mlikuwa mnalipa dola 2000. Baada ya kuzungumza mka raise concern zenu, tukapunguza, serikali ikabaki dola 500. Kwa hivyo maeneo yote ya kisera, ya kisheria, miundombinu ya kitaasisi, ya kikodi ambao mnadhani yanakwamisha shughuli zetu za utalii, tupo hapa, mnatueleza, na mwisho nitazungumza, tutatoka na action plan ya kushughulikia. Kwa hivyo hiyo ni kwenye eneo la reform, lakini yote hayo lengo ni kuona kwamba tuna grow hii sector ili iweze kuchangia vizuri kwenye uchumi wetu, katika ajira zetu, katika kodi zetu. Na sekta hii ni moja ambayo imeprove kwenye ile R ya tatu ya resilience. Hii sekta ilikuwa very seriously hit wakati wa COVID, lakini tunashukuru kwamba imeweza kuonyesha ustahimilivu na uvumilivu, imeweza kuibuka. Lakini la mwisho kwenye reconciliation, sekta hii ya utalii ni sekta mtambuka. Tunahitaji kuelewana kama jamii, kama serikali na kama sekta ya binafsi katika malengo Na katika mikakati. Naamini mkutano huu na mikutano mingine itatufikisha huko.